Leo katika dondoo za Azam Sports tunaanzia huko katika viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani, ambapo klabu ya soka ya Yanga imemaliza tofauti na mdhamini wao kampuni ya GSM baada ya pande hizo mbili kukutana hii leo. Pande hizo mbili zimekuwa na kikao ambapo Yanga imewakilishwa na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, wakati GSM imewakilishwa na mkurugenzi wa uwekezaji Engineer Hersi Said. Akizungumza kupitia mtandao wa klabu hiyo, Dr. Mshindo Msolla amesema changamoto baina ya pande hizo mbili zimetatuliwa na GSM imekubali kuendelea na majukumu yake mawili kama kawaida. Majukumu ambayo GSM imekubali kuendelea nayo ni kuendelea kutimiza majukumu ya kimkataba pamoja na kuendelea kuisaidia klabu hiyo kwenye mambo yasiyo ya kimkataba kama vile mishahara, usafiri pamoja na posho kwa wachezaji. Kuhusu mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kutoka mfumo wa wanachama kwenda mfumo wa kisasa, Msolla amesema klabu imeunda kamati mbili za mabadiliko na kamati zote zitadhaminiwa na GSM. Katika hatua nyingine, GSM kupitia kwa Engineer Hersi Said wamesema msimu huu mambo hayajawa mazuri kwa klabu ya Yanga, hivyo sasa wanajiandaa kwa ajili ya msimu ujao na lengo ni kutwaa ubingwa. Hersi amesema kazi kubwa walionayo hivi sasa ni kuwabakiza wachezaji wazuri waliopo kwa kuongezea mikataba na kuwasajili wengine wazuri ili msimu ujao Yanga iweze kutwaa ubingwa. Na huko mitaa ya Msimbazi, kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba Mwina Seif Kaduguda amethibitisha rasmi leo kuwa mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji amekwishaweka shilingi bilioni 20 kwenye akaunti ya klabu hiyo, ikiwa ni fedha za ununuzi wa hisa za asilimia 49 za klabu hiyo. Ikumbukwe kuwa Mohamed Dewji alishinda zabuni ya kuwekeza hisa ndani ya Simba kwa shilingi bilioni 20, ambapo baada ya maswali ya muda mrefu kuwa fedha hizo zitawekwa lini kwenye akaunti ya Simba, hatimaye imethibitishwa kuwa zimewekwa. Hii leo akizungumza na kituo kimoja cha redio, Kaduguda amesema tayari Mo ameshaweka fedha hizo muda mrefu uliopita. Kaduguda amesema kilichobaki sasa ni mabadiliko ya kimfumo kutoka Simba Sports Club kwenda Simba Sports Club Company Limited, na amewataka wanasimba kuwa watulivu katika kipindi hiki cha mabadiliko, huku akisisitiza kuwa hilo halitachukua muda mchache kama watu wanavyodhani. Wakati ambapo soka limesimama kutokana na hatari ya virusi vya korona, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ana uhakika kuwa timu yake itawasha moto katika dirisha kubwa la usajili la majira ya joto kwa kunasa majina makubwa kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano. Akiwa katika mahojiano maalum na nyota mwenzake wa zamani wa klabu hiyo Gary Neville katika kituo cha Sky Sports, Mnorway huyo amejinasibu kuwa United watakuwa watamu sokoni, lakini pia akiamini kipindi hiki licha ya tatizo la korona ni wakati wa wachezaji wake walio majeruhi kama Paul Pogba na Marcus Rashford kupona na kurejea kikosini. Miamba hiyo ya Old Trafford imekuwa ikihusishwa na nyota mbalimbali wakiwemo Jadon Sancho wa Borussia Dortmund, mlinzi wa kati Matthijs de Ligt wa Juventus Turin, kiungo Mserbia Sergej Milinkovic-Savic kutoka Lazio, Jack Grealish wa Aston Villa na beki wa FC Barcelona Samuel Umtiti. Wachezaji wa Tottenham Hotspur wamekumbushwa juu ya kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 baada ya picha kusambaa zikionyesha baadhi ya wachezaji wakifanya mazoezi pamoja katika bustani moja huko Barnet, kaskazini mwa London. Inaaminika kuwa katika mazoezi hayo Mourinho alihakikisha anaweka umbali wa mita 2 na kiungo wake Tanguy Ndombele katika mazoezi hayo, huku mlinzi Davinson Sanchez na Ryan Sessegnon wakionekana kukimbia pamoja katika bustani hiyo, jambo ambalo limepokelewa kwa hisia tofauti. Naye mlinzi wa pembeni wa timu hiyo Serge Aurier ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akikimbia pembeni ya mtu mwingine. Huko nchini Brazil, winga wa Juventus Turin Douglas Costa ametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wenye uhitaji nchini humo katika kuonesha kuguswa na janga la virusi vya korona vinavyoendelea kusumbua dunia mpaka sasa. Nyota huyo ni miongoni mwa wachezaji wachache wa Juventus walioruhusiwa kurudi nyumbani katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi hivyo, na akiwa na mama yake Marlene Costa de Souza na mwenza wake Natalia Felix wametoa msaada huo wa vitu mbalimbali vitakavyowasaidia wagonjwa na wahudumu wa afya katika kipindi hiki ambacho nchi hiyo ina visa 14,049 na vifo 688 vilivyotokana na virusi vya korona. Mbali na Costa, nyota wengine wa Juventus walioruhusiwa kurudi nyumbani katika kipindi hiki cha janga la korona ni pamoja na Adrien Rabiot, Cristiano Ronaldo, Gonzalo Higuain, Sami Khedira na mlinda mlango wake Wojciech Szczesny.
Naye nyota wa zamani wa Liverpool na timu ya taifa ya Norway John Arne Riise na binti yake wametolewa hospitali baada ya kulazwa kwa usiku mmoja kufuatia ajali ya gari walioipata usiku wa kuamkia leo. Riise na binti yake Ariana mwenye umri wa miaka 19 wote walikuwa wanafahamu baada ya ajali hiyo na kufikishwa hospitali kisha kuruhusiwa asubuhi ya leo kutokana na hali zao kutengemaa. Wakala wa John Arne Riise, Bwana Elan Bucket, amesema kuwa Riise na mwanawe wakiwa umbali mfupi kufika nyumbani, kuna kitu kilimfanya Riise aache njia na kupiga kwenye ukingo wa barabara, ila kizuri ni kuwa ajali hiyo haikuwa na madhara makubwa sana kwa wawili hao. Mshambuliaji wa zamani wa England na mfungaji bora wa muda wote wa Tottenham Hotspur Jimmy Greaves amelazwa hospitali kwa ugonjwa ambao haujabainika mpaka sasa. Greaves mwenye umri wa miaka 80 sasa amekuwa na matatizo ya kiafya kwa muda tangu alipokumbwa na ugonjwa wa kiharusi miaka 5 iliyopita. Mbali na kufunga mabao 266 kati ya mwaka 1961 na 1970 akitumikia Spurs, anakumbukwa pia kwa mabao yake 132 aliyofunga katika misimu mitano aliyochezea Chelsea na kuweka rekodi ya kufunga jumla ya mabao 357 katika ligi kuu. Wakala wa Mesut Ozil, Dr. Erkut Sogut, amewaambia wachezaji wake kuwa katu wasikubali kukatwa mishahara yao katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona. Dr. Sogut, ambaye alisimamia mkataba mnono wa Ozil uliomfanya nyota huyo kulipwa kiasi cha pauni 350,000 kwa wiki, anaamini licha ya pendekezo la kukatwa asilimia 30 ya mshahara kwa wachezaji wa EPL, mawakala ni lazima washirikishwe katika makubaliano hayo. Timu za ligi kuu England zinatarajiwa kupoteza kiasi cha pauni bilioni 1 kama msimu huu utalazimika kuvunjwa kutokana na janga hili la virusi vya korona.